Niaba ya serikali yetu ya ngazi ya wilaya, tunashukuru sana kwa msaada huu, kwa namna ambavyo umewafikia walengwa. Jambo hili ni jema, na serikali yetu chini ya uongozi wa serikali kuu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inaamini katika mahusiano mema, na jambo hili na msaada huu ni matokeo ya mahusiano mema baina ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Saudia Arabia. Kwa hiyo tumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Saudi Arabia kwa msaada huu ambao umetufikia na umewafikia ndugu zetu. Saudi Arabia na Tanzania tumekuwa katika mahusiano mazuri kwa miaka mingi, na kielelezo cha mahusiano hayo ni kuzidi kuimarika kwa taasisi yetu hii ya Muslim World League, lakini kuzidi kuimarika kwa mahusiano baina ya taasisi na serikali. Kwa hiyo niko hapa kutoa salamu za serikali kwa niaba ya viongozi wenzangu kama nilivyowataja, lakini zaidi nizidi kusisitiza bado mengi yanahitajika kuwasaidia mayatima, wajane na wasiojiweza. Kama ambavyo kaimu balozi amesema hapa kwamba mahusiano haya yatakuwa endelevu, basi tunazidi kuwaombea dua ndugu zetu, tunaombea dua pia na walioko makao makuu ya taasisi huko Saudia.
وأتمنى لهم التوفيق بإذن الله. وهذه مناسبة طيبة وسعيدة لدعم الأسر المحتاجة.
Kwa ujumla amekushukuruni nyote pia kwa kuja kupokea msaada huu, lakini pia anaomba msaada huu uwe ni msaada endelevu. Kwa hiyo tuitikie amin, ili wenzetu wa kule Saudi Arabia waufanye ni msaada endelevu. Tuko hapa leo kwa ajili ya kugawa vyakula vikavu hivi, ikiwa ni sadaka kutoka kwa ndugu zetu wa Saudi Arabia kupitia taasisi yetu ya Muslim World League. Msaada huu utawafika baadhi ya yatima ambao tunawalea na baadhi ya wajane ambao tunawalea kupitia taasisi yetu, na wajane wengine ambao wameteuliwa kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, kutoka BAKWATA, kutoka BAKWATA nyingine na BAKWATA zote, na hapa mtaani kwetu. Kwa ujumla ni msaada unalenga kuwapa yatima, wajane na baadhi ya wahitaji.
Naitwa Jamila Seif Kingambe. Nashukuru kwa msaada nilioupata kwa sababu umeniwezesha na watoto wangu kukua vizuri. Kwa kweli nashukuru sana.
Habiba Abdalla, nashukuru kwa msaada niliopata na naomba Mwenyezi Mungu aendelee salama kutujalia msaada tuliopata.